Mheshimiwa Naibu Spika, katika mchango wa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Kamati, mama yangu Mheshimiwa Anne Kilango, pamoja na waheshimiwa wabunge, mmetoa pongezi kubwa.
Mheshimiwa, kwa mamlaka ya kiti naongeza muda mpaka nusu saa.
Mmepongeza serikali na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi kubwa inafanyika ya kujenga miundombinu nchini, ikiwemo miundombinu ya barabara pamoja na madaraja, na mkasema mvua za El Nino zimeleta dosari kubwa ya kazi hii. Na Mheshimiwa Naibu Spika, konsani ya waheshimiwa wabunge wote tunakubaliana kwamba miundombinu imara inajenga uchumi imara, na serikali inatambua hilo, na ndio maana pamoja na changamoto zinazojitokeza kipindi hiki ambacho tunapata mvua za El Nino, mkakati wa serikali ni mara moja baada ya miundombinu kuharibika ni kufanya kila linalowezekana kurudisha mawasiliano kama emergency response, huku tukiangalia namna ya kuboresha miundombinu hii kwa kali katika bajeti hii tunayoandaa na bajeti zijazo, yale masuala ambayo yameleta dosari kubwa ambayo yanahitaji bajeti kubwa tutayazingatia katika bajeti hii ambayo tunayoandaa. Kwa hiyo konsani ya waheshimiwa wabunge kwamba mvua za El Nino na barabara nyingi kufikia muda wake kwa barabara leta hitaji kubwa la bajeti, zimetajwa hitaji la trilioni 5, lakini ni waondoe wasiwasi waheshimiwa wabunge, pamoja na mahitaji haya kwa upande wa serikali na nature ya ujenzi wa barabara na madaraja, mahitaji huwa hayatekelezwi kwa wakati mmoja. Yaani hatuwezi kusema tutapata trilioni 5 leo hii tutimize mahitaji yote, lakini incrementally kwa phases. Mheshimiwa Waziri hapa, Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji na Mipango Profesa Mkumbo yuko hapa, na wiki hii nakutana na timu yake ili kuangalia kwenye miaka 25 inayokuja ya development plan ya nchi, masuala haya pia tuyaangalie, ikiwemo swala la kujenga barabara kwa kutumia PPP, na Mheshimiwa Rais pamoja tutumie kila aina ya njia ikiwemo njia ya PPP kuboresha miundombinu nchini. Kwa hiyo Mheshimiwa Profesa Mkumbo na timu yangu ya wizara na pamoja na timu yake, wiki hii tunakaa kuangalia development plan inayoisha mwakani ile ya 25 kwenda 50, maeneo mahususi ya kimkakati yanayohusu ujenzi wa barabara pamoja na madaraja, zikiwemo barabara za trunk road ambazo zimetajwa na kamati kupitia mchango wa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, barabara 71 ambazo zimeisha muda wake, pia tunaangalia kupitia hiyo mipango ya miaka 25 tunayoiandaa, baadhi ya barabara tuangalie namna ya kujenga kwa njia ya PPP. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tayari kwa mfano barabara ya kutoka Dar es Salaam kuja hapa Morogoro, kuja Dodoma hapa Mza, ambao tunaweza tukaingia nao kujenga expressway ya kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, makao makuu ya nchi. Lakini jambo ambalo ningependa kulisema, barabara ambazo tutajenga kwa njia ya PPP hatutaathiri barabara zilizopo, ili mwananchi yeyote ambaye anataka kuendelea kutumia barabara zilizopo maisha yaendelee, lakini pia tusapoti uchumi wa nchi kwa kujenga barabara ambazo iwe ni mizigo, malori na watu ambao wanahitaji kwenda kwenye shughuli mbalimbali za uzalishaji uchumi, basi awe na option kutumia barabara iliyopo au barabara kwa njia ya express. Kwa yote haya Mheshimiwa Naibu Spika na Waheshimiwa wabunge tunachukua, lakini tayari tumeanza kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu wakandarasi wazawa, limezungumziwa swala la madeni kuchelewa kulipwa, lakini katika Mheshimiwa Rais tunamshukuru maelekezo yake Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Fedha, tayari tumeshajiwekea utaratibu wa kupunguza madeni ya wakandarasi wazawa kila mwezi, na deni la wakandarasi wazawa mpaka hivi sasa tumelipunguza mpaka Disemba mwaka jana. Deni ambayo baki na mwezi huu wa Februari kupitia Wizara ya Fedha wametuahidi tutaendelea kutoa commitment ya kulipa bilioni 50 kila mwezi, ili bilioni takriban 115 ambayo imebaki kwa wakandarasi wazawa kufika mwezi Aprili tuwe tumekamilisha. Ina maana tutakuwa tuna certificate mpya za kuanzia Januari na kuendelea. Kwa hiyo hili tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake, na kupitia Wizara ya Fedha tunaendelea kulifanyia kazi.
Lakini hatujaishia hapo basi wazawa. Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais ni dhamira yake ya kwenye Wizara ya Ujenzi ya kulima mapungufu yakiwemo masuala ya mitaji, mitambo, uwezo wa kusimamia miradi, na kamati hii imeshakamilisha ukiita local content strategy wakandarasi wazawa. Ninaamini Mheshimiwa Naibu Spika kupitia yako wakati wa bunge la tukipata nafasi ya kuwasilisha kwa bunge local content strategy tuliandaa wakandarasi wazawa, ninaamini tutapata ushauri ili mkakati sasa ukawe ndo master plan ya kuwasaidia wakandarasi wazawa. Lakini yamo masuala ya kulegeza vigezo ambavyo kuwa Mheshimiwa na miradi ambayo wanafanya mapitio ya design ambazo zilifanywa na TANROADS mwaka 2017 ili waweze kuwa na taarifa sahihi kuhusu barabara hizi.
Malizia Mheshimiwa.
Jambo hili liko hatua za mwisho. Kwa hiyo miradi saba tutaeleza, lakini vile vile swala la fidia, Mheshimiwa Naibu Spika, zimetrilioni takriban 7.5. Tunaendelea kufanya uchambuzi ndani ya serikali ili kuona namna bora ya kuendelea kufidia, maana siku zote barabara tumezijenga kwa kufidia nchi tuweze kujenga miundombinu ya barabara, lakini kwa sababu swala imekuwa cumulative na la muda, nafanya uchambuzi ili maeneo mengine ambayo yatasaidia kuokoa. Spika, na kushukuru sana kwa kunipa nafasi.
Asante.